Ya Lamu wakiongozwa na chifu wa lokesheni ya Ndera Mohamed Abei wamehimiza wakaazi wa maeneo hayo kudumisha amani. Hii ni baada ya mapigano yanayoshukiwa kuchochewa kikabila katika eneo bunge la Bura katika kaunti ya Tana River. Aidha, mkurugenzi wa shirika la Northern Rangeland Trust eneo la Pwani Mohamed Shali amesisitiza kuwa michezo ni nguzo bora ya kuzileta jamii pamoja na kuzihamasisha kuhusu umuhimu wa kudumisha amani.
Tunawahimiza watu wetu wakuwe na amani, wajishughulishe kwa mambo ya kujenga taifa, waepukane na mambo ya kuleta kama mambo ya uvumi. Wakisikia jambo lazima watafiti zaidi kuliko kuchukulia kama ndilo lililotendeka. Tumekataa uvumi, na pia watu wajihusishe na mambo ya maendeleo kuliko ukosefu wa amani. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu wakae amani, amani, amani.
Hususan michezo ya soka mara nyingi inaleta vijana pamoja, na tumeona kwamba vijana saa ingine hawapatikani sana katika mabaraza na vikao vinginevyo, lakini kupitia michezo tumeweza kuwapata vijana wengi sana ambao wameweza kufika, na tumeweza kukumbushana, kuelimishana na pia kuona kwamba kila mtu ana jukumu katika kuweka amani katika jamii zetu.
Maeneo mengi yameanza kuwa na vita vya ukabila miongoni mwa vitu zingine. Sasa hizi jambo ambalo naweza kusema kwamba hizi mechi imeanza kuweka vijana kutoka vijiji tofauti tofauti na kabila tofauti tofauti, jambo ambalo linaweza kutupunguzia sisi ile uhasama ya ukabila.
Kwanza tuko na amani na pia tunaelimishana masuala ya amani, pia tunahamasishana mambo ya maendeleo. Kwa mfano, watu wasiingie katika mambo ya uwindaji haramu, kufanya logging na kufanya maafa mengine ya kama wizi na mipango mingine ambayo si ya kibinadamu na hayaridhishi.
Tukitoka maeneo ya Tana River kwa sasa tunafululiza.